Moja hapa nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kwenye magazeti ya Ijumaa ya leo, nikilianza na gazeti la Habari Leo. Gwiji la habari Tanzania hili linasema Samia, maridhiano si udhaifu, asema ni ukomavu wa kisiasa unaojenga misingi ya umoja, kuheshimiana. Awaonya wanaharakati wanaotenda matendo ya kigaidi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine hapa inasema Dr. Mwinyi asifu mwafaka kuongeza imani kwa Zanzibar, asema mchakato awamu ya pili utazingatia maslahi ya taifa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Othman, tumeridhiana kwa maslahi ya nchi ni habari inayoendelea ukurasa wa tatu. Polisi ya nasa 130 tuhuma uchochezi kupanga mauaji. CCM ACT Wazalendo wakubaliana mambo matatu. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Na wakati tulivu, mwangaza angavu, imba nasi radio.
Naliangazia gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Habari kubwa inasema kiza kitaondoka kwa kuwasha taa. Omo asema Zanzibar inahitaji maridhiano kutimiza malengo ya mapinduzi. Rais Samia akemea siasa za chuki na ugaidi hazina nafasi Tanzania. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Kihenzile, ujenzi wa chuo cha DMI Kimbiji mbioni kuanza ni habari inayoendelea ukurasa wa tano. BOT atahadharisha udanganyifu mtandaoni. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Waziri Sangu ahimiza nidhamu ya uwajibikaji kwa wafanyabiashara wa Kitanzania nchini Qatar ni habari inayoendelea ukurasa wa tano. LRTC yafanya mapitio ya sheria kuvutia uwekezaji na kuiwezesha dira 2050. Habari kamili inaendelea ukurasa wa nne. TBA yajenga nyumba za gharama nafuu kwa vijana ni habari inayoendelea ukurasa wa pili. Watoto watatu wa Burundi wafanyiwa upasuaji wa moyo Benjamin Mkapa Hospital Dodoma. Habari kamili inaendelea ukurasa wa nne kwenye gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Na aligeukia gazeti jingine hapa, gazeti la Dira ya Mtanzania hoja ya wote. Habari kubwa kwenye gazeti hili inasema Rais Samia, amani ni mtaji wa maendeleo. Asema mtu anayeipenda nchi yake hawezi kuibomoa. Aeleza kuwa penye siasa za chuki maendeleo hupotea. Habari kamili inaendelea ukurasa wa tatu. Habari picha iliyopewa uzito kwenye gazeti hili inamuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwenye hafla ya uwasilishaji wa tamko la pamoja la mamlaka la muafaka wa kisiasa baina ya Chama cha Mapinduzi CCM na ACT Wazalendo katika viwanja vya Ikulu Zanzibar siku ya jana. Balozi Omar afanya mazungumzo na mkurugenzi mtendaji IMF ni habari inayoendelea ukurasa wa tano. Dr. Mwigulu kuzindua kitabu cha falsafa ya sheria ya Mama Samia leo Dar es Salaam. Habari inaendelea ukurasa wa tatu. Ofisi ya msajili wa hazina yapanga kukusanya shilingi trilioni 2. Habari inaendelea ukurasa wa tano kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania hoja ya wote. Na pita hapa na ujumbe wake Pascal anasema hello my sister, good morning. Good morning Pascal. Naligeukia gazeti la Mwananchi Huru Tanzania kwa Ijumaa ya leo. Habari kubwa hapa inasema Rais Samia awaonya wanaharakati, ni wale wanaotaka kuvuruga amani ya nchi. Asema wanafanya ugaidi kwa kivuli cha harakati. Asema wanatumika kwa kutafuta maslahi binafsi. Aahidi serikali itawalinda raia wake na mali zao. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili. Jeshi la polisi lasema hali ya usalama nchini ni shwari, la kamata 130 kwa kusambaza habari za uchochezi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa nne. Mganga wa kienyeji ashikiliwa Kilimanjaro, mauaji ya watu wanne ni habari inayoendelea ukurasa wa nne. Waziri mkuu mgeni rasmi uzinduzi wa kitabu cha Mama Samia ni habari inayoendelea ukurasa wa nne. WRRB yatunukiwa tuzo kuimarisha biashara ya mazao. Habari inaendelea ukurasa wa tano kwenye gazeti la Mwananchi Huru Tanzania. Naligeukia hapa gazeti la Mwananchi Tanzania.
Gazeti la Mwananchi hili linasema CCM ACT Zanzibar ukurasa mpya, ni baada ya kusaini tamko la pamoja la maridhiano ya kisiasa lenye vipengele 7. Lalenga kujenga imani na kuaminiana kupitia upya katiba, mfumo wa uendeshaji wa uchaguzi, viongozi wakuu washuhudia watoa ya moyoni. Habari kamili inaendelea ukurasa wa pili na wa tatu. Kuna nukuu hapa mbili. Nukuu ya kwanza inasema wengi wanaweza kutafsiri kuwa hatua zinazochukuliwa ni kupata ufumbuzi wa kisiasa tu kwa faida ya vyama vya siasa hasa katika uchaguzi. Huo ni mtazamo mfupi. Mtazamo sahihi ni Zanzibar inahitaji hatua zinazoainishwa na manufaa mapana ya muda mrefu kijamii na kiuchumi. Nukuu hii ni kutoka kwa mwenyekiti wa ACT Wazalendo Othman Masoud Othman. Nukuu nyingine inasema natoa wito kwa viongozi wa siasa na wananchi kuunga mkono maridhiano haya. Tutasimamia mchakato kwa dhati tukizingatia maslahi mapana ya Zanzibar na Tanzania kwa ujumla ili kuchochea maendeleo. Mwisho wa kunukuu. Na nukuu hii ni kutoka kwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi. Samia, wanaojiita wanaharakati wanafanya ugaidi. Ninawaonya kwa mara nyingine wote wanaojishughulisha na vitendo hivyo kwamba taifa lolote duniani hutumia vyombo vya dola kuhami wananchi wake na kulinda heshima yake, nasi Tanzania kama taifa hatutasita kufanya hivyo. Ni nukuu hii kutoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa Tanzania. Mjumbe BAKWATA adai Baba Levo aliwahonga shilingi milioni 3. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 7. Epuka kuanza siku na vyakula vinywaji hivi. Ni makala ya afya hii inaendelea ukurasa wa 12 na 13 kwenye gazeti la Mwananchi Tanzania. Haya, napita na ujumbe wake Pascal anasema tumeamka tena kwa siku nyingine na afya na amani ya moyo ya kutosha tu kumshukuru Mungu. Na hapo studio uko aje? Hapa studio niko salama kabisa Pascal, Mungu ni mwema. Na aligeukia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa hapa inasema Samia, maridhiano si udhaifu, asema ni ukomavu wa kisiasa kwa maslahi ya jamii kwa ujumla, aeleza athari za siasa za chuki kwa taifa, atoa onyo kwa wanaharakati wanaovuruga amani na waratibu wa ugaidi nchini, awananga wafanya vioja ili wajulikane duniani. Zanzibar yaingia enzi mpya, maridhiano ya vyama vya CCM, ACT Wazalendo sasa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Maridhiano yaleta taswira mpya Zanzibar ni habari inayoendelea ukurasa wa 3. Bosi mpya TANAPA aanza kazi na maagizo 6 ya waziri Kijaji. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Benjamin Mkapa JKCI wafanikisha upasuaji wa moyo kwa watoto toka Burundi. Habari hii inaendelea ukurasa wa 2. Uwekezaji wa serikali sekta ya afya waendelea kuzaa matunda Nkasi ni habari inayoendelea ukurasa wa 2 kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Na aligeukia hapa gazeti aha, okay. Kuna gazeti hapa limenikimbia. Naligeukia hapa gazeti la Tanzania Leo sauti ya Mtanzania. Habari kubwa inasema 4R ya Samia yatoa matunda Zanzibar, ashuhudia CCM ACT Wazalendo wakianza hatua maridhiano, aonya wanaojiita wanaharakati huku wakifanya ugaidi nchini, asema dola hutumika popote duniani kuhami taifa wananchi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Ajali ya basi ya ua watu 6 kujeruhi 11 Tabora ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Ziara ya Rais Dr. Samia Urusi yazaa fursa ya utafiti, viwanda na uwekezaji, ni hatua ya Tanzania kujitegemea kiuchumi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 2. Da kujenga kituo cha umahiri ili kuongeza ubora wa elimu ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Ubunifu wa TARURA waokoa bilioni 110 ujenzi madaraja ya mawe. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania.
Na aliweka pembeni gazeti hili la Tanzania Leo na aligeukia gazeti la Nipashe. Gazeti la Nipashe hili linasema CCM ACT kimeeleweka, watia saini tamko la pamoja la maridhiano. Rais Samia awaonya wanaharakati wanaochochea vurugu nchini akisema matendo yao yanafanana na ugaidi. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili na wa tatu. Kushikiliwa kwa kada Chadema, IGP, DPP, AG waitwa mahakamani. Mahakama Kuu ya Tanzania, masjala la polisi IGP, mkurugenzi wa mashtaka IGP, mwanasheria mkuu wa serikali AG kueleza sababu za kuendelea kumshikilia mwenyekiti wa Chadema jimbo la Geita Neema Chozaire. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Watu 130 mbaroni tuhuma za kupanga vurugu, yumo Shemasi, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Profesa Kitila, lazima tuandike katiba mpya. Upinzani miaka yote tangu mwaka 1992 wanadai jambo moja ambalo ni katiba mpya, wakisema ni ya chama kimoja, lazima tuandike katiba mpya. Na tume zote zilizoundwa kuanzia ile ya Jaji Francis Nyalali zimezungumzia kuhusu swala hilo. Mwisho wa kunukuu, na nukuu hii ni kutoka kwa Profesa Kitila Mkumbo. Mwalimu wa jinyonga, mwili wagundulika baada ya siku 18, ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Maaskofu, uchaguzi mkuu 2025 uliacha majeraha makubwa kwa jamii. Habari hii inaendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Napita na ujumbe wake Pascal anasema ukweli mimi kuna kauli ambazo Rais Samia anaongea na ndio zinaleta hasira kwa raia. Ukweli ingekuwa ni ujumbe utasikia ajaribu kuwa na kauli ya kurudisha amani na kuwapa wananchi moyo. Haya, asante sana Pascal kwa ujumbe wako. Naligeukia gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kwa Ijumaa ya leo. Habari kubwa inasema 4R za Samia zazaa matunda Zanzibar. CCM ACT waonesha njia ya maridhiano kwa vitendo, waweka mbele maslahi ya nchi, vicheko utani vya shamiri. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Samia aonya wanaharakati magaidi ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Dr. Mwigulu mgeni rasmi uzinduzi kitabu cha Mama Samia Doctrine of Law ni habari inayoendelea ukurasa wa 2. Waziri Sangu ahimiza nidhamu uwajibikaji kwa wafanyakazi wa Kitanzania nchini Qatar. Habari inaendelea ukurasa wa 2. Serikali ya mwaga bilioni 1.8 ujenzi kituo cha afya Nkasi, Waziri Homera akizindua. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Ofisi ya msajili hazina yalenga kukusanya trilioni 2 mwaka 2026 2027 ni habari inayoendelea ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Naligeukia gazeti la Sauti Yetu, hili linasema CCM ACT Wazalendo wameweza Zanzibar. Rais Dr. Samia asema wananchi hawataki vurugu. Dr. Mwinyi aeleza njia imefunguka. Omo asema watatanguliza maslahi ya nchi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4 kwenye gazeti la Sauti Yetu. Ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 4. Yaresha matumaini kwa mti Mufindi, habari inaendelea ukurasa wa 4 gazeti la Sauti Yetu kwa Ijumaa ya leo. Wananchi hawa na aliangazia sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema Rais Samia, maridhiano si udhaifu kwa sisitiza kwenye siasa za staha, maendeleo wafunguka. Habari hii inaendelea ukurasa wa 4. 4R za Samia zazaa matunda Zanzibar ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. MV Ebeneza yaungua moto, wawili wa Fariki ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Waziri wa fedha ateta na kigogo wa IMF ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Serikali imejipanga kuhudumia wananchi kwa ufanisi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 3. Kitabu cha Mama Samia Doctrine of Law kuzinduliwa ni habari inayoendelea ukurasa wa 4. Trump aionya Iran kujiandaa kwa mashambulizi zaidi. Habari kamili inaendelea ukurasa wa 19. Afya ya mwanamke ni kipimo cha afya ya taifa ni habari inayoendelea ukurasa wa 11 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Na gazeti hili la Majira linanipa fursa ya kupata mapumziko.